Kushoto.
Wazee wenzangu, naomba mnisamehe, mimi sijui kitu chochote kuhusu wanangu. Naomba mnisamehe wazee wenzangu. Naomba mnisamehe.
Ndio sielewi. Baba.
Mama, mbona urudi bila Aisha? Mbona urudi bila maji vipi? Maji yako wapi?
Baba.
Nilikuwa najisikia vibaya. Haya, na wewe hapo unachoongea peke yako.
Unaona? Nilikwambiaje wewe? Unaona? Nilikwambiaje wewe? Huyu ana matatizo huyu.
Baba, hata kama lakini si tupo njiani. Dada alikuwa anaumwa kichwa, ndio maana tumerudi bila maji.
Huyu muongo ana matatizo.
Sasa kwa tena baba, hata kama dada anauma ndio kisema tu hivyo hivyo. Je, akaenda kufia njiani?
Nilikwambiaje? Mwanangu, nilikwambiaje? Huyu dadako ana matatizo makubwa.
Yaani huyu mzee kuna hayo mawili. Kama anywi basi anavuta. Maana hawezi kuwa anaongea peke yake.
Nilikwambia baba, nilikwambiaje baba?
Sasa mtu anaongea peke yake anaulizwa tatizo nini aseme.
Unaona?
Kuna vingine havinisui, ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi.
Ndiyo Malkia.
Nimesikia taarifa yako. Kwa nini hautaki kutoa mikoba kupeleka katika koo nyingine?
Ndiyo Malkia. Sikutoa mkoba kwenye koo ingine kwa sababu koo ingine haikufanyiwa usaili ipasavyo. Kwa hiyo wafanyiwe usaili ipasavyo ndio tuone yupi atakayepewa mkoba hiyo. Kwa hiyo basi wafanyiwe usaili wote wawili, atakayepita ndio tutampa mikoba hiyo.
Sawa, ikibidi hivyo inatakiwa waende kwenye msitu wa Ngaruka wakachukue dawa ile tunayotengenezeaga misukule, na atakayefaulu ndo atakabidhiwa hiyo mikoba.
Malkia, mimi najiamini, nitafaulu na nitaweza kufanikisha hilo jambo.
Mnaweza mkaenda.
Sawa Malkia.
Ni ajabu sana kukutana na mgombea mwenzio, alafu mgombea ambaye aliyechaguliwa pasipo kujitambua.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Hebu ongea nikuelewe ndugu yangu. Unajua unavyoonekana mafumbo mimi sikuelewi.
Utanielewa tu, lakini haina haja ya kujua sasa hivi. Ukifika muda wako wa kujua, utajua.
Au sio? Kwa hiyo kila siku ukutana na mimi unaongea mafumbo alafu unapita hivi. Unaongea mafumbo unapita hivi. Niambie kitu gani? Ah, mgombea mimi nagombea nini? Ina maana unashindwa kumwambia mtu kufunguka, yani unafunguka sasa hujui kufunguka?
Sio kufunguka, yaani ndio ipo hivyo issue. Hautakiwi kuwa na haraka ya kujua. Ukifika muda wako wa kujua, utajua tu.
Au sio?
Eh.
Ah? Kwa sasa hivi ndio mwendo au sio? Huyu mtu vipi huyu? Kila siku nikutana naye mada zake ndio hizi hizi. Ah. Anakiota ndo alivyo yule.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu.
Baba, mimi nimechoka. Yaani mimi maisha haya nimeyachoka.
Umechoka na lipi mwanangu? Aisha mwanangu. Aisha mwanangu. Wewe umenifanyia mambo makubwa mengi sana mabaya. Sasa basi mimi nimechoka, nimeshindwa mwanangu.
Sasa mambo gani mimi nimekufelisha? Niambie basi nijue, labda kuna kitu nimekifanya nimekukosea babangu. Hujanituma mimi labda nikakataa. Hujaniambia nikupikie nimekataa. Nimekufanya nini mimi?
Baba. Kuna tatizo gani linaendelea? Mbona nako sielewelewi? Yaani dada yangu aishi kwa amani, unafanya kazi ya kumsema kila siku. Kuna tatizo gani kwa linaloendelea hapa?
Salim, wewe bado mwanangu, bado mtoto mdogo. Huyu dadako ananifundisha mambo mengi. Wewe bado ni mtoto mdogo. Ana mambo makubwa.
Haya jamani, mimi nimemfanya nini huyu mzee?
Ha?
Nimemfanya nini mimi jamani?
Sasa mwambie dadako ajirekebishe. Asipojirekebisha hapa aondoke.
Haya sasa mimi jamani naama nimefanya jambo gani? Nimefanya nini mimi huyu mzee? Au sio babangu?
Yaani damu yeye nashindwa kuelewa sijui kwa
Sijui mama alitolea wapi zee kama hivi.
Wewe dada anashindwa kuelewa, sijui umemfanya nini huyu baba hapa nyumbani mpaka nafikia hatua ya kufukuza hapa nyumbani.
Maswali yasona majibu.
Wewe vipi kwani?
Msiende kabisa njia hii. Msiende huko. Huko sio salama kabisa yani. Mnakutana na maiti. Inatembea. Naombeni huko msiende, mtapotea.
Maana tuweza.
Feli wapi wewe?
Gogogona.
Mbona feli?
Unaweza kumpata ndege huyo.
Ona zingua. Cheki naye. Kakosa huyo naye.
Madoma nye ya ovyo haya.
Madoma ya wapi wapi? Kuviliga mjui.
Oe.
Kwanike madoma majiji.
Eh?
Ke madoma.
Oe.
Yameisha.
Mbona nasikia kama sauti za ngoma ngoma hivi?
Madoma haya hapa. Mimi mmenipa.
Sema kweli sauti nasikia.
Sauti nasikika kwa mbali sana yani.
Ndio kana dharau kishenzi hapa tu ndio kuumia huyo.
Oe Majidi. Ujue huku polini ujue, usifanye makuzi ujue. Utakuja tupotee huku. Unaambiwa kuna sauti unaona unafanya masiala.
Na mimi nasikia sauti.
Kwa sasa nafanya
Sema lakini hiyo sauti inaonekana kama ni
Sasa kumbe hayo makuzi unayofanya.
achana kugombana huko msituni, tufanye kama
mbali.
Yaani sauti inasikika ni mbali sana yani.
kuna
Au labda kijiji cha jirani huku.
wewe ndio mkubwa ambaye utamba kidogo. Kwa hiyo wewe amua kuamua tuondoke.
Kenapa tak tidur lagi, ha? Kenapa tak tidur lagi, ha?
Kama kuna dawa. Unajua nini? Zile sauti tulikuwa tunazosikia kule, huenda ikawa ndo hapa watu walikuwa kwenye majando, ilikuwa sherehe ya majandoni hapa. Watu walikuwa wanafanyiwa.
Hapa nyewe mbona peupe?
Sema itakuwa kweli sasa majandoni.
Sasa peupe wakae polini au? Lazima pasafishe.
Kile sikinu kile.
Lakini siku kuna dawa za asili. Zile anatanga dawa za asili.
Lazima ubebe vinu vya kwenda kutwangia dawa. Sasa hiyo dawa utatwangia kwenye nini?
Damu mwanangu. Damu hizo.
Kweli
Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Yeah. Kuna vingine havinisui, yeah. Ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa,